An Thawbana maula Rasulillah, kutoka kwa Thawbani maula wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu, qala, amesema Thawban, sami'tu Rasulallahi, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, alaika bikathrati sujudi, ni juu yako kukithirisha kusujudu, ni juu yako kukithirisha kusujudu, jilazimishe kusujudu kwa wingi. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kwani hakika wewe hutomsujudia Allah sijida yoyote, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa kwa sijida hiyo Allah atakupandisha daraja. Wa hatta anka biha khati'a, na kwa sijida hiyo Allah atakufutia dhambi. Rawahu Muslim. Al-Imam an-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah akisherehesha hii hadith katika yaliyoyasema anasema fihi al-hathu ala kathrati as-sujud wat-targhibu fihi, ndani yake hii hadith kuna himizo la kuhimiza watu wakithirishe sana kusujudu, na kuna raghibisho, watu wanaraghibishwa kwenye jambo hilo. Na imesemwa sababu ya himizo hili kwamba kwa nini tukithirishe sijida, kwa nini? Imesemwa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, mahala ambapo mja ana ukaribu zaidi na Mola wake ni pale yeye anapokuwa katika sijida, kama ilivyokuja hadithi hii. Ni hadithi mahala ambapo mja anakuwa karibu sana na Mola wake katika sehemu za swala zote ni pale anapokuwa yeye amesujudu. Na hili limeafikiana pia na kauli yake Allah, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib, sujudu kuwe karibu na Mola wako, sujudu na uwe karibu na Mola wako. Kwa hiyo hapa wanakuwa mja yuko karibu sana na Mola wake, ndio maana tukaambiwa tukithirishe kusujudu. Naam.